Inakuwaje ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Coast Digital Media, kituo nambari moja kinachokupatia zinazojiri kwenye safu ya burudani, siasa, michezoni. Bana, kwenye burudani siku ya leo tunaingia nchini Equatorial Guinea ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na stori nzima ya Baltasar Engonga Ebang ambaye ni mshikaji ambaye aliwahi kutrend sana mwaka jana, ambaye aliweza kushukiwa kuwa aliweza kutenda kitendo fulani hivi ambacho kiliweza kumfanya aweze kutrend zaidi hapa Afrika. Na ni kwamba kwa sasa mkurugenzi mkuu huyo wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha la huko nchini Equatorial Guinea kwa sasa ameweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 18 jela baada ya kupatikana na hatia ya kuhusika katika ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma. Hukumu hiyo iliweza kutolewa na mahakama ya kitaifa kufuatia mchakato mrefu wa kisheria ulioibua taarifa nyingi za kushangaza kuhusu matumizi mabaya ya madaraka, ulaji rushwa na mienendo isiyo ya kimaadili kwa kiongozi huyo wa zamani. Kwa mujibu wa nyaraka za mashtaka na ushahidi uliowasilishwa mahakamani, Engonga aliweza kutuhumiwa kutumia zaidi ya shilingi milioni 209.3 kutoka kwa hazina ya serikali kwa ajili ya matumizi yake binafsi ya kifahari. Fedha hizo zilitumika kwa shughuli zisizo za kiofisi zikiwemo kuhudumia wake na wake za watu, kununua zawadi za thamani kubwa, kulipia vyumba vya hoteli ya kifahari na anasa nyingine zisizo na maelezo ya kiofisi. Na ni kwamba mashtaka yaliyowasilishwa dhidi ya Engonga yalikuwa na uzito mkubwa na yaliweza kuhusisha vipengee vitatu vikuu. Cha kwanza ikiwa ni ubadhirifu wa mali ya umma ambao aliweza kuhukumiwa nao miaka 8 jela. Pili ikiwa ni kujitajirisha kinyume cha sheria ambao aliweza kuhukumiwa miaka 4 na miezi 5, huku ikiwa pia matumizi mabaya ya mamlaka ikiwa ni miaka 6 na siku 1. Jumla ya kifungo chake kilifikia miaka 18, huku upande wa mashtaka ukisisitiza kwamba hukumu hiyo ni mfano kwa viongozi wengine waliotumia nyadhifa zao kwa faida za kibinafsi. Na ni kwamba pia mbali na mashtaka ya kifedha, Engonga pia kama ilivyokujuza aliweza kuhusishwa na kashfa kubwa ya video chafu iliyozua taharuki si tu nchini Equatorial Guinea bali hata katika jumuiya ya kimataifa, ambapo mnamo Novemba mwaka 2024 mitandao ya kijamii ilisambaza video zaidi ya 400 zikimuonyesha Engonga kujihusisha na vitendo vya ngono na zaidi ya wanawake 40. Kilichoshangaza zaidi ni kwamba video hizo ziliweza kunaswa katika maeneo ya hadhi ya juu kama ofisi ya serikali, hoteli za kifahari, kwenye magari ya serikali na hata maeneo wazi kama kando ya mito. Wanawake wengi waliotajwa kuhusika walikuwa wake za viongozi wa serikali, ndugu wa watu maarufu na baadhi walikuwa wafanyikazi wa karibu na Engonga. Ripoti zilieleza kuwa aliwalaghai kwa kutumia ushawishi wa madaraka yake na mara nyingine kuwatishia kwa kutumia taarifa alizokuwa nazo kupitia nafasi yake ya kikazi. Pia inasemekana Engonga ana watoto 6 kutoka kwa wanawake tofauti, wengi wao wakiwa walihusiana naye kupitia mazingira ya kazi au kisiasa. Kwa hiyo hiyo ndio swali ambayo tumeweza kuandalia hapa ndani ya Coast Digital Media. Cha msingi tutakuwa tunakuelezea mengi zaidi ambayo yatakuwa yanajiri kwenye ulingo wa burudani, siasa na michezoni. Ikiwa na mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba endapo tuko na taarifa utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipakua. Mimi naitwa Marandu.